Asante sana mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda akiwa katika ukanda ule wa magharibi akizungumzia mengi kuhusiana na huu wenyeji wa dimba la AFCON, wenyeji ambao umezua muhemko hususan kwa sababu ya yale madai kwamba huenda Kisumu, Kakamega wasiwe wenyeji wa dimba hilo, ilhali kwa kauli moja wanasema kwamba wamechangia pakubwa ukuaji wa soka nchini. Na tuendelee mbele. Kuna mashindano ya volleyball yale ya mchujo, wazungu wanasema playoffs, ambayo yanaendelea katika uga wa Moi Sports Center Kasarani. Timu nne za ligi upande wa kina dada, timu nne za upande wa ligi upande wa wanaume zinatifua kivumbi kuamua mshindi wa ligi kuu msimu huu. Kwa hivyo nijiunge na mwanahabari mwenzangu Davis Mberia atujuze mawili matatu kuhusiana na mashindano haya ambayo yameng'oa nanga hii leo. Je, nani ambaye angalau ameanza vizuri na wadau wanazungumziaje mchujo awamu mwaka huu ya mchujo huo wa ligi ya volleyball nchini?
Shukran sana Hassan Juma ukiwa pale studioni. Nipo katika uga wa Nyayo, hasa uwanjani ambapo mashindano ya mchujo ya ligi ya volleyball kwa wanawake yanaendelea, na dakika chache zilizopita tuliweza kushuhudia basi mechi ambayo ilikuwa inakutanisha DCI na mabingwa watetezi wa taji hili la mechi za mchujo ambao ni Kenya Pipeline. Kenya Pipeline wakianza kwa matao ya juu zaidi baada ya kutoa ushindi wa hapa 25-17 seti za 25 16, 20 22, 25 27 na 25 17. Kumbuka kwamba hawa Kenya Pipeline waliweza kutoa taji hili 2021 2022 baada ya kuwabwaga KCB seti 3-1. Pakubwa, bila kuzungumza mengi, nitaungana tu na usimamizi mzima wa klabu hii wakiwemo wachezaji na sawia pia na benchi la kiufundi likiongozwa na kocha. Sasa hivi nijiunge tu na hapa mchezaji Pamela Adhiambo atakuwa ananieleza, je, mechi hii imekuwa kuaje na ushindi dhidi ya DCI katika mechi yao ya kwanza unawapa mchecheto upi wa kutetea taji lao? Karibu kwenye KTN News. Tuanze tu, mechi ya kwanza imekuwaje?
For the first match that we had today against DCI, it was a match that was going to define what we are going to be and how we are going to play for the rest of the matches. So it was a game of a bit of a pressure because everybody now wants to clinch the title that we are holding right now. And us being the defending champions, we have to defend the title because for the other teams, they have got nothing to lose because they are coming here now to give us a competition and challenge us so that they can be able to clinch the title. But for us, we are here to defend the title. So I can say for this, it was a great team. They gave us a really tough competition, and it's one of the best teams that we have in the country right now, apart from Pipeline, KCB, and Kenya Prisons. I can say they're worth it, and we tried our best. We did our best for the first match, and now we are going to plan now for the second match. With us, we just plan one game at a time. So for today, we had planned for DCI. Then tomorrow, now we are going to plan for Kenya Prison. Then on Wednesday, we are going to plan for KCB, the final match. For now, we are not planning for KCB.
Kwa mashabiki utawaambiaje?
For our fans, let them come all, and we are here to entertain them because that's our work. We are here to entertain them and let them enjoy the volleyball that we have in the country right now.
Shukran sana na kila laheri.
Asante.
Sasa hivi wacha pia nizungumze na kocha ambaye atakuwa anatueleza hali vipi, vipusa wake wanakakaaje. Kocha, karibu zaidi kwenye KTN News. Kwa mashabiki wote, tuanze tu na jina kisha tufululize bwana kwa mechi ambayo imeisha na ambazo zinakuja.
Kwa majina naitwa Paul Gitau, I am the head coach Kenya Pipeline. Wacha niseme ya kwanza, mashindano ya aina hii, game ya kwanza ndiyo ina set pace, hii mashindano itakuwaje? I'm very happy kwamba tumeshinda hii game ya kwanza. DCI inakuwa kwa kila siku. DCI ambayo tulicheza naye last year sio DCI tumecheza naye leo. They have really improved and I'm very happy that we have won that game. Ile siri iko pale ni kwamba sasa hizi timu mbili zimetuona tukicheza na wenyewe wamejua Pipeline imekuja kivipi.
Na sisi naye tutawaona juu hapa huwezi fisha chochote. Ukifisha chochote hapa unapigwa wa Kenya Pipeline.
Kocha, umekosa baadhi ya wachezaji wakiwemo Ekaru, umetumia mbinu ipi kuona kwamba upande wake ama nafasi yake inakuwa vizuri, na hao wachezaji ambao umewatumia kwa nafasi yake wamewajibika vipi katika mechi ya kwanza?
Mimi husema hivi, mimi kikosi changu huwa sijengi kikosi ya watu 8. Mimi najenga kikosi ya watu 22. Wale registered players kwa Kenya Volleyball Federation, wale 22 kwangu wote wako tayari. Mimi nakwambia. So hata wewe mwenyewe umeona tumecheza bila Ekaru na nimepata maekaru wengine, niko na wao. Lakini yangu ni kuambia mashabiki wakuje waone players wao macho kwa macho.
Shukran sana na kila laheri kocha.
Asante sana.
Naam, huyu amekuwa kocha wa klabu ya Kenya Pipeline akisema kwamba wapo tayari kuwakanga wapinzani wao. Ikizungumzia basi usimamizi wa shirikisho la volleyball nchini, hutakosa kuwataja washikadau. Baadhi yao washikadau basi ni naibu rais wa shirikisho la volleyball nchini KVF ambaye tupo naye sasa hivi. Karibu kwenye KTN News. Tuanze tuna jina kwa mashabiki alafu tuzamie mzima mzima mashindano yapo vipi?
Asante sana kwa majina, naitwa Kenneth Tanui, mi naibu wa rais wa Kenya Volleyball Federation, na tuko Kasarani leo kwa mchuano wa timu nne bora kwa wanawake na kwa wanaume. Leo ni sikukuu kwa wanavoliboli na mashabiki kwa Kenya mzima. Watu wamekuja wengi sana kushuhudia nani atakayeshinda hii mchuano, na tunatakia kila laheri timu zote nne, wale ataibuka mshindi, tutashukuru Mungu.
Utofauti uliopo kati ya mwaka jana ama msimu jana na msimu huu ni nini?
Tofauti mwaka jana tulichezea hii michezo Nyayo Stadium na tukakuta ya kwamba nafasi ni ndogo sana, mashabiki ni wengi. Wakati huu tumeilete Kasarani, kuna nafasi kubwa na hii ni kiwanja kubwa sana, standards za dunia, na iko na nafasi kubwa.
Kwa haraka tu naomba nizungumze kidogo kuhusiana na timu za taifa. Timu ya wanawake Malkia Strikers imekuwa ikifanya vyema zaidi kuibuka mibabe barani Afrika, lakini si sawia na wale wanaume. Ni nini hasa unahisi kwamba nyinyi kama usimamizi mnafaa mufanye ili kuona kwamba timu zote mbili zinakuwa bora barani Afrika?
Ile shida tuko naye ni kwamba mambo ya sponsorship, hela, kama serikali watatusaidia pande ya wanaume ili waweze kucheza michuano mengi, ndio timu ya wanaume itakuwa bora wa Afrika. Wasichana wamekuwa wanacheza vizuri juu ya kwamba tunawapeleka nje mara mingi sana. Sasa wanacheza mechi mingi, wamezoeana na timu bora Afrika, dunia na Olimpiki pia.
Asante sana na kila laheri naibu rais.
Asante sana.
Huyu amekuwa naibu rais ambaye anasema kwamba wapo tayari kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha kwamba mashindano haya yananoga. Lakini kumbuka kwamba humu ndani kutakuwepo pia na kivumbi kizito, kizingatiwa kwamba baadhi ya vilabu vibabe viwili Kenya Pipeline sawia na KCB watakuwa wanaangaziwa zaidi. KCB kama mpiga picha wangu atakupatia tu picha sawia, ni wale ambao kwa upande ule mwingine wanajiandaa vilivyo, waliweza kupoteza msimu jana wa 2022 21 22 seti 3-1 dhidi ya Kenya Pipeline, na mara hii wapo ange kwa ajili ya kusaka taji ili kwa udi na uvumba, taji ambalo limewakwepa kwa takriban miaka 15. Tupo hapa tutakuwa tunakujulisha yote ambayo yatakuwa yanaendelea yakihusiana na matokeo na matukio kutoka katika uga wa Kasarani, kaunti ya Nairobi, na kurejesha moja kwa moja studioni.
Asante sana Davis Mbere. Tuendelee mbele, ligi kuu ya ligi hiyo ya volleyball.